Hatimaye uongozi wa Simba umeweka wazi kwa aliyewahi kuwa mchezaji wa timu hiyo Gerson Fraga anarejea kikosini hapo kupitia usajili huu wa dirisha dogo lilofunguliwa Desemba 16 mwaka 2021 na kutarajiwa kufungwa Januari 15, 2022. Wakati Simba wakisema hivyo, mwenyewe ameibuka na kusema nipo tayari. Fraga mwenye uraia wa Brazil amekuwa ni kipenzi cha mashabiki wa Simba mara baada ya kujiunga na timu hiyo mwaka 2019 kabla ya kuachwa msimu uliopita kutokana na majeraha ya muda mrefu. Akizungumza juu ya Fraga kurejea Simba, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Crescentius Magori alisema Fraga ni mchezaji mzuri, anaweza kukaba na wakati huo huo kwenda kufunga. Kuhusu kurejea tena Simba, inawezekana kwa kuwa aliwahi kucheza kwa mafanikio makubwa sana ndani ya Simba na kila mmoja anafahamu hilo. Hivyo tunampa nafasi ya kufanya mazoezi na kikosi cha Simba kama benchi la ufundi. Tarajia litaridhika na uwezo wake basi tutamsajili. Inakuwa ni ngumu kwa Fraga kusajiliwa moja kwa moja kutokana na majeraha ambayo amekuwa yaliweza kumweka nje kwa zaidi ya miezi 6, jambo ambalo tumeona ni vyema akachunguzwa kwanza tusije tukaingia mkenge. Wakati huo huo, taarifa zinasema kwamba kiungo huyo anaishi Porto nchini Brazil, sehemu aliyozaliwa. Tayari ameongeza programu za mazoezi binafsi kwa ajili ya kujiweka fiti zaidi kabla ya kutua nchini kujiunga na Simba. Mtoa taarifa huyo alisema kwamba Fraga anawasiliana na viongozi na juzi walimpa taarifa za kurejea kikosini kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Lwanga. Mara baada ya kupata taarifa hizo, haraka aliongeza programu za mazoezi kwa ajili ya kujiweka fiti zaidi ili kuhakikisha anakuwa tayari kwa mapambano. Hivi sasa anafanya mazoezi ya gym na kucheza mpira dhidi chini ya uangalizi wa kocha wake anayemsimamia ili kuhakikisha anakuwa fiti zaidi. Mimi niseme sina la ziada, hizo ndo taarifa ambazo zipo. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujafanya hivyo, basi ni wakati wako huu wa kufanya hivyo. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Asante na kwaheri.